Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Joseph Nkusi, ni paroko msaidizi wa parokia ya Bikira Maria Imakulata Pande, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Napenda kutumia nafasi hii kwa heshima na taadhima, kwa nafasi ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa akitujalia mema mengi pasipo mastahili yetu. Ametulinda kwa kipindi chote tangu mwaka huu ulivyoanza, ametukinga na hatari nyingi, ametuponya, ametujalia riziki zetu, tunamshukuru Mungu sana. Pili, nashukuru nyinyi kwa ushirikiano wenu, wapenzi watazamaji wetu wa Imani Hai, kwa jinsi mnavyoendelea kufuatilia vipindi vyetu, kwa jinsi mnavyoendelea kusambaza kazi zetu kwa watu wengine na kuendelea kutoa maoni na mapendekezo ambayo kimsingi yanatujenga na yanatupa moyo sana. Nimesimama mbele yenu nitumie nafasi hii kuwatakia heri na baraka ya sikukuu ya Christmas. Kwa Kiingereza tunasema Merry Christmas and Happy New Year. Kwa wale ambao wanajua kimombo wamenipata vizuri. Kwa hiyo niwatakie sikukuu njema ya Christmas, na tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, basi nawatakia pia mwanzo mwema wa mwaka mpya. Niwatakie sherehe zilizo nzuri. Katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kunakuwa kuna matukio mengi, ajali za barabarani, kunakuwa kuna makelele mengi kwa ajili ya kukaribisha mwaka, kunakuwa na mahangaiko hapa na pale kwa ajili ya kuandaa sherehe hizi, kunakuwa pia na mahangaiko kupeleka watoto shule na kadhalika. Basi Mwenyezi Mungu akawafanyie wepesi, mambo yote hayo yakafanyike vizuri. Zaidi ya yote, tunapoelekea kwenye sikukuu ya Christmas, tumepita kipindi hiki sasa cha Majilio. Tunaposherehekea Christmas tusherehekee kweli tukio lile ambalo liliwahi kutokea miaka 2000 iliyopita la mwana wa Mungu kuja kwetu, neno wa Mungu kutoa mwili na kukaa kwetu ili apate kutukomboa, ili apate kutupa amani, ili apate kutufariji, ili apate kutuongoza katika njia, ili apate kutupatia mwanga ambao utatusaidia kuona nuru halisi ambaye ni Mungu na ambaye yuko kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo niwatakie heri na baraka tele za Mwenyezi Mungu. Mungu awe upande wenu na mzidi kufanikiwa. Asanteni.